Wanazuoni wanahau watuambia hii istithnai iko aina ngapi? Aina mbili. Aina ya kwanza huwa kile kinachovuliwa ni jinsi ya kilichovuliwa kwacho. Mfano, unaposema jaa nnasu, wamekuya watu, illa Zaidi. Zaidi ni mtu ama si mtu? Naye hiyo huitwa istithnaun muttasil. Istithnaun muttasil, kwa maana kilichotolewa na pale palipotolewa ni jinsi moja. Lakini ukinena jamaa wamekuya isipokuwa punda wao hakuya, jaa alqaumu illa himarun au himaran, wamekuya watu isipokuwa nani? Punda. Je, punda ni katika watu? Si katika jinsi ya watu. Hiyo huwa mkuliwa istithnaun munqati'. Tupo vizuri sana jamanini? Kuna istithnaun muttasil, ni ile kinachotolewa kinakuwa ni jinsi moya na pale palipotolewa kilichovuliwa, na kuna istithnaun munqati, ni kile kilichovuliwa si jinsi na zile zilizovuliwa. Tukifahamu hapo sasa, turudi tuisome haya. Mwenyezi Mungu amenena hiyo, wa idh qulna lilmalaika, tulipowaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adama, fasajadu. Nani walisujudu? Illa. Sasa istithnau ni muttasil ama ni munqati hapa? Taban umejibu haraka ni munqati, ukijibu nikikuitisha dalili utapata shida. Haya neno tu, hiyo ni muttasil, hiyo ni nini? Ni munqati. Kila mmoja ana dalili zake, Sheikh. Lakini ninachotaka mimi, ukinena ni munqati, yani ibilisi si katika malaika, itakuwa ni kama mfano wa jaa alqaumu illa himara, sawa. Ukinena ni muttasil, yani ibilisi ni katika nani? Malaika, itakuwa ni mfano wa jaa alqaumu illa Zaidun. Sawa jamanini, tupo ha? Sasa mjadala wote wa wanazuoni umeanza hapa. Kuna kundi la wanazuoni limenena ibilisi ni katika malaika, ni malaika, na istithnai hapa ni muttasil. Ibilisi hakuwa jini, Ibilisi ni katika malaika. Na kuna wanazuoni wanena la, ibilisi si katika malaika, ibilisi ni katika majini, na istithnau hapa ni istithnaun munqati. Suala ili ni